Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku leo tunakwenda kushuhudia mambo mbalimbali katika masuala ya kiusajili, nikikuletea taarifa za usajili za wachezaji mbalimbali ambao wanasajiliwa na kuachwa katika timu mbalimbali. Nikizungumzia usajili zaidi ambao unaendelea kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa siku za hivi karibuni siku zinakwenda kutamatika, siku za usajili wa dirisha kubwa la usajili. Mambo ni mengi, muda ni mchache, basi nami nikujuze taarifa ambazo nimekuja nazo. Timu ya Simba Sports Club leo wamefanikiwa kumtambulisha mchezaji mpya ambaye anakuja kujiunga na wenzake, mchezaji ambaye anafahamika kwa jina la Pa OMAR JOBE. Pa OMAR JOBE amesajiliwa timu ya Simba Sports Club na leo imekuwa ni siku rasmi ya kutambulishwa ndani ya timu hiyo, na nadhani utataka kumfahamu mchezaji huyo. Basi ngoja nikwambie kwamba kocha timu ya Simba Sports Club Benchika ameongezewa striker mwingine. Klabu ya Simba Sports Club imekamilisha usajili wa mshambuliaji wa kimataifa wa Gambia Pa OMAR JOBE kama mchezaji huru baada ya kuachana na FC ZHENIS ya KAZAKHSTAN. Na nyota huyo mwenye umri wa miaka 25 amewahi kuwa sehemu ya kikosi cha Gambia. Sasa leo katika mashindano ya mataifa ya Afrika yani AFCON, timu ya Gambia inaenda kuchuana vikali dhidi ya Senegal. Naweza kusema moja kwa moja kuna comment za wadau ambao wanazungumzia usajili huo. Moja kwa moja tukitazama comment ya kwanza, anaitwa Cox Dawa Yao. Anasema hivi, huyu jamaa anajua sana. Amesikia Simba tumefungwa juzi na Mlandege, amelia sana airport. Mimi na CEO tumepata tabu sana na shida ya kuweza kunyamazisha. Huu ni utani wa Cox Dawa Yao akizungumzia usajili wa Pa OMAR JOBE ambaye anatokea katika taifa la Gambia. Lakini pia tukitazama comment nyingine, anaitwa Kalma Story, anasema hivi, karibu Msimbazi Lastaman. Anaitwa Simba Sports Club Daily, anasema hivi, huyu anafunga hadi shule. Utani kama kawaida yake. Anaitwa Msinika wa Lama, anaitwa Msinika wa Ramal, anasema hivi, Pa OMAR JOBE bonge la mchezaji, unaambiwa anaweza kufunga mwaka mzima bila kula. Anaitwa Simba Sports Club Daily, anasema hivi, welcome Jobe pa 11. Lakini pia anaitwa Ravida Mems, anasema hivi, mbona Lastaman? Anauliza kwamba mbona Lastaman wanakuwa wengi kama Chelsea. Lakini pia anaitwa Nundu Pao JR, anasema hivi, mmekuwa Malasta FC kama Chelsea. Lakini pia tukitazama comment za mwisho mwisho, anaitwa Wadada Solution, anasema hivi, na mimi ni Suki Lasta nile hela za usajili wa Simba. Anaitwa Mali Sadik, anasema hivi, tushaanza kuwa na malasta wengi kama Chelsea sasa, ila huyu mwamba. Lakini pia anaitwa Kennedy 6798, anasema hivi, kama unaamini Simba kwa usajili huu haifiki popote, weka kwamba haifiki popote, weka like pale. Lakini pia anaitwa Official Patrick 01, anasema hivi, usajili safi sana, gonga like kama umeupokea usajili huu. Hizo ndio taarifa za usajili ambazo zinazidi kutrend katika mitandao ya kijamii. Ni Simba Sports Club na mchezaji mpya. Usajili huu unazungumziaje? Shaka kwenye upande wa comment, in comment section. See you next time.